Tunasalia na masuala ya maandamano. Masomo yalitatizika katika baadhi ya shule zilizoko kwenye maeneo yaliyoshuhudia machafuko ya maandamano licha ya serikali kupitia waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutoa kauli kinzani kupinga utata wa masomo kutokana na hali hii. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruth Sarmwei, wanafunzi wakiwemo watoto wachanga walipatikana katikati mwa mvutano huo uliohusisha polisi na waandamanaji na kuwawacha watoto na kiwewe kikubwa. Ruth Sarmwei anaarifu zaidi.
Ilianza na mbio za paka na panya kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika eneo la Pondamali, kaunti ndogo ya Nakuru Magharibi, mwendo wa saa 3 mchana. Mbio hizo zilipoishia katika shule moja ya chekechea katika mtaa huo wa Pondamali. Harakati za waandamanaji kuwarushia mawe maafisa wa polisi ilifanya maafisa hao kubomoa lango la shule hili kuingia ndani, jambo lililowafanya watoto wachanga kuchanganyikiwa kutokana na milio ya vitoza machozi vilivyokuwa vimetupwa. Taharuki ilitanda shuleni humo, wanafunzi wakichanganyikiwa kutokana na mtafaruku huo. Vilio vya watoto vilijaa angani wasijue la kufanya, wadogo hao wakimzunguka mwalimu wao kutafuta msaada kutoka kwake. Mwalimu mwingine alikuwa nje ya darasa hilo akipiga magoti, ishara ya kujisalimisha kwa maafisa hao, akijaribu kujieleza ya kuwa wao walikuwa wanaendelea na masomo yao. Maafisa hao waliondoka dakika chache na kuelekea katika maeneo mengine kukabiliana na waandamanaji hao waliokuwa wanajitawanya na kutangamana kuwachokoza maafisa wa polisi. Shule katika maeneo ya Mazembe, Shabab na Pondamali yalishuhudia mshike mshike huu na kuathirika na moshi ya vitoza machozi na kelele za risasi zinazotoa sauti. Kufikia saa 6 mchana, waandamanaji hao walikuwa wamefunga barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret na kulazimu wasafiri kutafuta njia mbadala ya kufika walikokuwa wanaenda.
Na kutoka junction ile ya interchange tumekuja mguu na wameanza kung'oa mabati pande hiyo, na tulikuwa hata tunasimamishwa tukiulizwa tunaenda wapi ama tuseme kama maisha imekuwa namna gani. Sasa tunaambia ninaenda Nairobi na mimi naenda mguu, so that unaachiliwa uende basi uende mguu.
Hali ilikuwa hiyo hiyo katika shule ya msingi ya Kihumbuini katika eneo la Kangemi, kaunti ya Nairobi, wakati wanafunzi wa shule walipatikana katikati ya maandamano haya, vitoza machozi vilivyotupwa shuleni humo. Akizungumza jijini Nairobi hii leo alipohudhuria hafla ya mradi ya kuwapa chakula wanafunzi shuleni, Waziri wa Elimu Profesa Ezekiel Machogu alitupilia mbali taswira ilivyokuwa katika maeneo yaliyokuwa yametatizika kutokana na maandamano hayo.
The information we have from all over the country is that our running institutions have gone on as normal. There were actually no interruptions as such, because I get information from each and every part of this country. So I want to thank the Kenyans for really coming out and saying we don't want anything that will be able to disrupt our educational institutions and particular learning.
Waziri huyo alipinga madai kwamba kuna baadhi ya shule zilizokosa kufunguliwa kutokana na hali iliyokuwa inatarajiwa. Maandamano haya yanajiri wakati Rais William Ruto aliapa kudumisha amani na utulivu kufuatia maafa ya watu 7 katika kaunti ya Kisii kufuatia maandamano ya Sabasaba wiki iliyopita. Ruth Sarmwei, NTV, Nakuru.